Waislamu nyoyo zitafanyaje? Zitarudi nyuma. Kwa hiyo ni waache. Akawaacha wakaendelea kupigana mpaka ushindi ukapatikana. Kisha akawatangazia kwamba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ndiye khalifa baada ya Abu Bakri, na anasema kwamba muamiri wa vita kwa sasa atakuwa ni Abu Ubaida. Kwa hiyo yeye sasa akawa ameondoka pale, naona akawa ni mtu wa kawaida, akawa anaongoza vita ni nani? Ni Abu Ubaida. Futuhati zinaendelea za Kiislamu. Umar akaambia kufungua miji ya Sham, akaifungua Misri, akairudisha Baitul Maqdis Palestine, ilikuwa chini ya Manaswara. Yeye Umar mwenyewe akaenda akampa funguo, zikasalimishwa funguo kwake Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wakati huo Amr ibn As akatoka kuelekea nani, alitumwa Misri, akaenda kuifungua Misri. Amr ibn As akaifungua Misri, akaifungua nani Al-Qahira, akaifungua Iskandaria. Tumeelewana hapo? Sehemu ambayo dawa ima ya Mtume, Mtume alituma barua labda haikukubaliwa, zama za masahaba Uislamu unafanyaje? Unapenya mpaka Uislamu ukapenya ukafika kwenye ukuta, karibu na ukuta wa China, karibu na ukuta wa China sheikh wangu. Umar akafa, akafariki rahimahullah ta'ala au radiyallahu anhu. Akaja Uthman ibn Affan, huo ni mwaka wa 23, si ndivyo? Mwaka wa 23 akaingia Uthman baada ya kufa nani Umar. Uislamu ukaingia Tunisia. Kwa maana kusema kwamba Uislamu umeingia mpaka Afrika. Ukaingia Tunisia, ukaingia maeneo mbalimbali. Kuna riwaya mbili. Kuna riwaya kwamba hapa Tanzania Uislamu uliingia kama za Uthman. Wale ambao walitoka Khurasani, waliposilimu kutoka Khurasani, wakaja na misafara yao ya kibiashara, ndio wakaingiza Uislamu hapa Tanzania katika zama za Uthman. Ilikuwa ni mwaka gani? La adri. Na inasemwa kwamba Uislamu uliingia hapa Tanzania zama za Bani Umayya. Uliingia zama za Bani Umayya. Kwa hiyo watu wa historia wana kauli ngapi? Wana kauli mbili. Lakini almuhim, hata kama umeingia zama za Bani Umayya, bado utakuwa umeingia katika zama za masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zama ambazo sio za masahaba, Uislamu haukupanuka sana. Uislamu ulipanuka sana sana zama za masahaba. Ama zama ambazo sio za masahaba, ilikuwa ni kurudisha yale maeneo ambayo Uislamu ulipatikana zama za masahaba afu ukarudi nyuma. Sasa wale wanaenda kurudisha. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo ukiangalia ueneaji mkubwa wa Uislamu ulienea zama za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikawa swala liko hivyo. Kwa hiyo ndio maana Allah akasemaje hapa, kazar'i, ni kama vile mti, yani ni mti mtume umeota ukawa na matawi. Matawi ni nani? Matawi ya mti ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mti wa Mtume ulikuwa ndani ya Jaziratul Arab, raiti, katika visiwa vya Kiarabu, lakini masahaba wakaja, mti ukafanyaje? Ukachanua, ukamtia nguvu, yaani matawi yakachanua yakautia nguvu mti ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Uislamu ukaenea mpaka hata sisi wenyewe kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Mtume Muhammad na masahaba zake tukawa tumeupata Uislamu. Kwa hiyo anasema yu'jibu zurra, hilo jambo linamfurahisha nani? Mkulima, kwamba mti sasa umechanua, mti umepamba, umenani, umechanua, umenawiri. Kwa nini Allah ameutoa huu mfano? Kwa nini kautoa? Allah kautoa mfano huu liyaghidha bihim al-kuffar, ili apate kuwatia chuki makafiri, ili awatie chuki kupitia masahaba makafiri. Na ndio maana Imam Malik, Imamu Dari Hijra, alikuwa anawakufurisha Mashia na vile vile Imamu Shafi kupitia aya hii. Na haya maneno ameyanukuu Al-Hafidh Al-Haytami katika kitabu chake alichoandika kuwapiga Mashia kinaitwa kitabu hicho kinaitwaje? As-Sawa'iq al-Muhriqa. As-Sawa'iq al-Muhriqa. Akataja hili, alipotaja hii aya akataja maneno ya Imamu Malik na maneno ya Imamu Shafi'i kwamba wanawakufurisha masahaba kupitia hii, wanawakufurisha mashia kupitia hii aya, kwa sababu Allah amesema liyaghidha bihim al-kufar, ili Allah watie chuki ya kuwachukia nani? Masahaba makafiri. Kwa hiyo yeyote ambaye anawachukia masahaba mtume anakuwa ni nani? Anakuwa ni kafir, anakuwa ni kafir. Wa'ada Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia na kuwaahidi alladhina amanu, wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya matendo yaliyokuwa mema, minhum, wao hao walioamini, maghfiratan, amewaahidi kwamba maghfira wa ajran adhima, na ujira uliokuwa mkubwa. Amewaahidi ujira ambao uliokuwa mkubwa. Naam, anasema Sheikh Muhammad, na katika hii swala la kwamba ibada za masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao walikuwa wanafanya kwa ikhlas, yani ibada zao zilikuwa zimesimama katika ikhlas. Haya maneno pia amesema Ali ibn Abi Talib, amekuwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, lakini yamenukuliwa katika kitabu Nahji al-Balagha, yamenukuliwa kwenye kitabu Nahji al-Balagha alipokuwa anaelezea ibada za masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaelezea kwamba wao ibada zao zilikuwa zinasimama katika ikhlas. Anasema siku moja Ali radhiallahu anhu alikuwa anawaambia watu wa Kufa, kwa sababu watu wa Kufa alipokuwa akiwaamrisha hivi wanafanya vingine, akiwakataza hivi yani hawamsikilizi. Sasa akaanza kuambia akasema hivi, laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimewaona masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fama ara ahadan yushbihuhum, sijaona mtu yeyote anafanana nao. Nimewaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sioni yeyote anayefanana nao. Laqad kanu yusbihuna shu'than ghubran, hakika wao masahaba walikuwa wakiamka hali ya kuwa wao wana nywele zao timtimi, nywele zimekuwa timtimi, lakini pia wanaamka hali ya kuwa wao wana vumbi. Waqad batu sujadan wa qiyama, wao wamelala hali ya kuwa wanasujudu na wamesimama, kwa maana wanafanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Yurawihuna baina jibahihim wa khudurihim, mara wanasimama, mara wao naam wanalala hali ya kuwa imma mara wanalala kwenye mashavu yao, kwa maana wanalala, mara siku nyingine wanasimama wanaswali, mara wa ila, kwa maana wanakuwa wanafanya ibada tofauti tofauti, wanalala mara wanaamka wanafanya ibada fulani, mara wanasimama fulani, kwa maana ni jambo ambalo wanafanya mambo tofauti tofauti. Wayaqifuna ala mithli aljamri, na wanakuwa wanasimama kama vile mtu amesimama katika kaa la moto. Kwa nini mtu akisimama kwenye kaa la moto anakuwa anatetemeka? Min dhikri maadihi, kwa sababu wanasimama wanatetemeka kwa sababu ya kukumbuka ule mwisho wao na yale ambao wanayatanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba je, huku kwa Allah kuna nini? Wanaogopa mambo yatakayokuwa siku ya Kiyama. Ukiwatazama kwenye ibada zao, wanasema kaanna baina a'yunihim rukaba al-mi'tha, kana kwamba kwenye macho yao utaona kama vile kuna alama inayofanana na zile alama zinazopatikana kwenye magoti. Kwa maana ukiangalia kwenye sura zao kuna alama fulani kama vile magoti. Kwa nini? Min tuli sujudihim, kwa sababu ya wingi na urefu wa kusujudu kwao. Yaani wanasujudu sana mpaka kwenye nyuso zao kunakuwa na zile alama zile athari kama zinazoonekana kama vile kwenye magoti ya kila mmoja. Idha dhukira Allah, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hamalat ayunuhum, basi macho yao yanakuwa ni yenye kuchoka, wanakuwa ni wenye kulia, wanakuwa wanalia, wanatoka machozi. Hatta tabla juyubuhum, mpaka utawakuta kwamba wao nguo zao, juyubu ni nguo, kwa maana hii lisani, nguo zao zinakuwa zinalowana machozi, wanalia mpaka yale machozi yanaloa katika nini? Katika nguo zao. Wamadu, watawaona masahaba wanatikishika katika ibada zao, kama yamilu shajaru, kama vile mtu unapokuwa unatikishika, yauma rihi alasif, siku ya upepo mkali. Khaufan, wanafanya hizo ibada wanazozifanya, min al-iqab, wanaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani zile ibada wanazofanya masahaba sio kwa unafiki wala kwa ria, wanafanya kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuogopa adhabu, warajaa lithawab, na kwa kutaraji thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada za masahaba ziko hivyo, ndugu zangu Waislamu, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, wao masahaba wanataka fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Na haya maneno pia amesema Ali ibn Abi Talib kwa yale yaliyonasibishwa kwake katika kitabu Nahji al-Balagha ambacho ni kitabu bora mbele ya Mashia. Kwa hiyo anaendelea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, anasema wa i'tiqadu ma yukhalifu kitab Allah, kuitakidi yale yanayokhalifiana na kitabu cha Allah. Yani kitabu cha Allah kinamsifia mtume na masahaba kwamba ni wema. Leo wao mashia wanakuja wanasema kwamba masahaba sio wema. Wao mashia wanasema kwamba masahaba sio wema, ni waovu. Kwa hiyo kuitakidi kinyume na kitabu cha Allah wal hadithi almutawatir, na hadithi ambazo ni mutawatir, kufrun, ni ukafiri. Na hii ni biijma'i umma, ni kwa makubaliano ya umma, makubaliano ya Uislamu. Kuitakidi yale ambayo yanaenda kinyume na Qur'ani, huo unakuwa ni ukafiri. Wa annahu sallallahu alayhi wasallam, jambo la nne ambalo linalazimu mtu atakapokuwa anakubali yale ambayo yamekuja katika kile kitabu, anatakiwa akubali kusema kwamba wa annahu sallama khafa idrar an-nas, yani mtume alishindwa kufikisha da'wa kwa ajili ya kuogopa madhara ya watu. Waqad qala Allah ta'ala, wakati Allah amemwambia wallahu ya'simuka minan nas, na Allah atakinga na watu kabla dhalika, kabla hapo. Yani hii wallahu ya'simuka minan nas imeteremka kabla. Sasa angalieni jambo moja, ndugu zangu Waislamu, angalieni swala la kukubali ukhalifa wa Ali na swala la kumkubali mtume kuwakataza masahaba, jamani, msiabudu masanamu, na wakamkubalia. Ile ibadatul asnam ni jambo kubwa. Mtu alikuwa anaitakidi kwamba sanamu fulani ni Mungu. Leo hii unamwambia kwamba huyu sio Mungu, hili ni kitu tu ambacho hakina maana, hakina manufaa. Watu mpaka mtume wametaka kumuua, watu mpaka wametaka kumpa ufalme mtume. Yaani kwa maana kulikuwa na kwamba wanataka wamuue mtume huko, right, huko wanataka kumuua mtume, na huko wakamkhiarisha kama tukupe dunia nzima. Tumeelewana ya ikhwata? Yaani huko tukupe dunia, kama unataka ufalme tutakupa, kama unataka ufalme tukupe, unataka mwanamke mzuri au wanawake wazuri, chagua katika watoto wetu, mabinti wetu au wake zetu, tuache wake zetu wachukue, lakini uache jambo hili. Mtume akamwambia la abada, shikeni nani, shikeni jua mliweke mkono wa kulia, au mwezi mkono wa kushoto, au bilaks, kinyume chake. Mnipe vyote hivi, mnimilikishe dunia, kwamba nitaweza kuacha jambo hili, siwezi kuliacha. Bado wakatamani, laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, lau kama hii Qur'ani ingeteremshwa kwa mmoja katika matajiri wawili wanaotoka kwenye miji miwili, mji wa Makka na mji wa Taif, lakini sio kuiteremsha Qur'ani kwa huyu maskini mchunga mbuzi na kondoo.
Bado Mtume aliwasili da'wa, hakuogopa kudhuriwa, hakuogopa kupigwa wala kuuawa, pamoja na kwamba wao walitaka kumuua. Leo hii watu washamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuja Allah anamwambia tangaza kwamba Ali ibn Abi Talib ndiye mtawala baada yako. Mtume asema ya Allah, mimi sitangazi. Ewe ndugu yangu Jibril, kamwambia Allah, wewe umewashika masahaba, umewatia chuki ya kumchukia Ali ibn Abi Talib. Sisi tumevamia hapo, na mimi naogopa sije wakaandamana hawa masahaba wakaniua. Hii inaingia akili kweli? Yaani mtu ashakubali, inaingia akili? Mbona kama vile unataka kufanya si watoto si kadha? Kwa sababu hata mtoto hawezi kubali, atakuuliza kwamba hivi baba, mbona la Maka ni kubwa kuliko hili? Si ndio maana yake? La Maka ni kubwa, watu washapigana vita huko, washafanya nini? Hapo ndio mwisho kabisa. Wamkataa Mtume alayhi salatu wasallam. Sasa hili ni jambo ambalo yani hata kiakili wao mashia wao wanasema kwamba tumia akili, lakini tunaona kwamba hawatumii akili hapa. Hawatumii akili kama kile kisa tulichokisoma kile. Kile kisa ambacho kuna kisa ambacho kimeweka ni dhaifu sana. Nadhani tukisoma nani wakati ule wa nani wa kuzungumzia ukhalifa. Mtume sallallahu wakati yuko Maka eti aliwakusanya wale Makureishi. Akawaambia kwamba nani atakayenikubali ili awe khalifa wangu baada yangu? Sasa mtume analingania dawa au analingania dunia? Eti Ali akasema mimi hapa. Mtume akasimama akawatangazia watu wa Maka, akasema jamani, nitakapoondoka huyu mtoto wa ami yangu ndiye khalifa baada yangu. Hawatakukubali kwenye dawa, hawatakuitikia, bado wao ni washirikina. Alafu mnaambia huyu ndo khalifa wenu, inaingia akili? Tumeona, tumeelewana kwa shaka. Yaani ni mambo ambayo ni mkanganyiko mkubwa. Sasa na hapa, wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakukinga na shari za majini na watu. Alafu mtume haogopi? Mtume haogopi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alijalia yeye alikuwa anaogopa alayhi salatu wasalam. Na hii aya iliteremka kabla dhalika kama huwa ma'lumun badihatan, kama ilikuwa inajulikana kwa haraka kabisa. Yani inajulikana kwa haraka kwa sababu hii aya iliteremka baada ya vita Badr. Hii ya ayuha nabiy balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas, iliteremka baada ya vita nini? Baada ya vita ya Badr. Jambo la tano mashekhe, ambalo linalazimu ukikubali maneno ambayo wameyasema, wa i'tiqadu adami tawakkulihi, ukisema kwamba mtume eti aliogopa kufikisha, utakuwa unaitakidi kwamba mtume alikuwa na itikadi kwamba yeye hamtegemei Allah. Wa i'tiqadu adam tawakkulihi ala rabbih, kwamba mtume hamtegemei Mola wake Rabbi, fima wa'adahu, kwa yale aliyo muhaidi. Wa hadha naqdu, na hii inakuwa ni naqdu. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa sasa anapinga, au hii inakuwa ni naqdu kwa maana inakuwa ni tanaqud. Wa naqduhu au hadha naqsun, hii inakuwa ni mapungufu, kama mtume ana mapungufu. Wa naqsuhu kufrun, na kuitakidi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mapungufu ya sampuli kama hii, huu unakuwa ni ukafiri. Jambo la sita ambalo utakulazimu kulitakidi, wa inna fihi kadhban, na kwamba ndani yake itakulazimu kuitakidi uongo ala Allah, kumsingizia Allah uongo, kumsingizia Allah uongo kwamba kamtuma Jibril, unamwambia kwamba Jibril teremka panda, teremka panda, teremka panda, bila kutumwa na kuwa tekelezi. Hii itakuwa unamsingizia Allah uongo. Waman adlam mimman iftara ala Allah kadhiba, hakuna aliyedhulumu zaidi, hakuna aliyefanya dhulma zaidi kuliko yule ambaye anamfanyia uongo Allah subhanahu wa ta'ala, anamsemia uongo Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kadhiban ala rasulillah, na pia kuna uongo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man istahalla dhalika faqad kafara, na mwenye kuhalalisha Kumwekea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi amekufuru. Na Mtume amesema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yule ambaye atanikadhibisha, ataniwekea uongo, atasema maneno akayanasibisha kwangu wakati mimi sijasema, basi ajiandalie makazi yake motoni. Wa man yastahillu dhalika faqad tafassaq, na mwenye kulihalalisha hili mtu huyo atakuwa ni muovu. Kisha anaendelea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, wa laysa bi qawlihi, na hakuna katika kauli yake.